Nadhani naomba kwanza mtakumbuka katika mwaka wa fedha 2022/23 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa msamaha wa riba ya malimbikizo ya pango la ardhi, ambapo wananchi waliokuwa na malimbikizo walipewa nafuu ya kulipa kodi la msingi bila riba, kwa maana kwamba walisamehewa riba ya malimbikizo, na ilikuwa kipindi cha kuanzia Julai 2022 mpaka Disemba 2022. Katika kipindi hicho chote, wizara imefanikiwa kukusanya jumla ya bilioni 90 na milioni 900, sawa na asilimia 75 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 121. Makusanyo ya mwaka wa fedha 2022/23 hivyo yameongezeka kwa shilingi bilioni 33.9 ukilinganisha na kipindi kama hiki kwa mwaka wa fedha 2021/22. Katika kipindi hicho chote wananchi wapatao 6,211 wamenufaika na msamaha uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa malimbikizo ya riba sawa na bilioni 11 milioni 931 laki 537 elfu na 409 na senti 80. Serikali inaamini kuwa fedha hizo zilizosamehewa zimeenda kuleta nafuu kwa wahusika na kuchochea pia shughuli za kiuchumi na kijamii hapa nchini. Nichukue fursa hii sasa kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uamuzi wake wa kusamehe kiasi kikubwa cha fedha hicho kwa lengo la kuwaondolea mzigo wa madeni wa Tanzania pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zimenufaika na msamaha huo. Aidha, nitumie fursa hii kuyapongeza mashirika, baadhi ya mashirika ambayo yametumia fursa hii ya Mheshimiwa Rais kuweza kulipa madeni yake. Mashirika hayo ni pamoja na TANESCO, Chuo cha Ushirika Moshi, Mbeya Cement, Hifadhi ya Taifa ya Chakula. Hawa wote wameitikia wito na kuweza kupata msamaha wa riba ya kodi ya pango la ardhi waliokuwa wanadaiwa. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa mkakati huu, zipo changamoto ambazo zimejitokeza wakati wa kutekeleza azma hiyo ya Mheshimiwa Rais wa kusamehe. Moja ilikuwa ni kushindwa kukamilika kwa baadhi ya miamala ya wananchi waliokuwa tayari kulipa deni la msingi ili wanufaike na msamaha huo wa riba uliotolewa na Mheshimiwa Rais. Na hii imetokana na kusubiri dakika za mwisho, kwa sababu msamaha ulikuwa wa miezi 6, lakini watu hawakuweza kukimbilia msamaha huo. Kwa hiyo matokeo yake ilipofika kipindi cha mwisho hawakuweza kunufaika nayo. Nitoe rai kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais anakwenda kuongeza, basi watumie fursa hiyo vizuri. Changamoto nyingine ilikuwa ni changamoto ya kimtandao ambayo ilisababishwa na wamiliki wengi kutumia mtandao kwa wakati mmoja. Tukumbuke katika malipo tunalipa pia kwa njia ya elektroniki. Sasa wakati huo unakuwa watu bize wote wanalipa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kodi kulipa kwa wakati mmoja pia kulichelewesha utekelezaji wa msamaha huo kutokana na mchakato wa kikanuni ambao pia ulisababishwa na watu kutumia muda mmoja katika kulipa madeni yao. Tangazo la serikali namba 537 bila tarehe 31 Agosti ilikuwa limetoa hiyo. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya taasisi za serikali na mashirika ya umma pamoja na wananchi wengine wameendelea kuwasilisha maombi yao wizarani wakiomba nyongeza ya siku katika kulipa ili waweze kunufaika na msamaha huo. Nichukue fursa hii sasa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumemfikishia kilio cha wananchi pamoja na mashirika yaliyokuwa yanaomba kuongezewa muda, na Mheshimiwa Rais ameridhia kuongeza kipindi cha miezi 3. Maanake tunapoongea sasa hivi tuko Februari, kipindi kinakwenda kuisha tarehe 30 Aprili 2023. Baada ya hapo hatua za kinidhamu sasa zitachukuliwa kwa wale ambao pia watakuwa wameshindwa kutekeleza kunufaika na msamaha huu ambao Mheshimiwa Rais ameutoa kwa kipindi kingine. Natoa rai sasa kwa taasisi na mashirika yote ya umma kutumia muda huu ambao tumepewa wa miezi 3 na Mheshimiwa Rais waweze kutumia kikamilifu kuweza kulipa madeni yao ambayo wanadaiwa. Tukumbuke pia pamoja na wananchi wa kawaida tunayo mashirika 73 ambayo yanadaiwa.
Pesa jumla ya bilioni 63 milioni 600 laki 243 elfu 207 na senti 76. Hayo mashirika yako 73 yanadaiwa bilioni 63. Orodha yake tunayo, waandishi mkihitaji tutawapa. Kwa hiyo tunaomba pia watumie fursa hiyo. Nitoe rai kwa ofisi zote za ardhi hapa nchini kutoa huduma siku zote hadi mwisho wa mwezi Aprili 30 ili kuwezesha upatikanaji wa huduma hiyo wakati wote na ukadiriaji kwa wakati. Aidha, nawasihi pia wananchi kuendelea kutumia njia ya kielektroniki ambazo pia zimeanza kutumika na mabenki ya NMB pamoja na CRDB. Mtakumbuka nadhani ni mwezi Januari tulizindua mpango wa kukusanya kodi ya pango la ardhi kutumia benki yetu ya NMB pamoja na mawakala wote wa NMB. Lakini leo nina furaha pia kuambia na CRDB pia wako tayari kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wananchi wasisubiri tu kuja katika ofisi za ardhi, bado wanaweza kaenda kwenye mabenki hayo na wakaweza kulipa madeni yao ya msingi. Ndugu waandishi wa habari, wajulisheni wananchi kuwa muda huu ambao umeongezwa na Mheshimiwa Rais ni vyema wakautumia kikamilifu ili waondokane na changamoto ambayo inaweza ikawakumba ya kuweza kuwa na mbanano katika dakika za mwisho, dakika za majeruhi. Mheshimiwa Rais ametoa kwa moyo radhi akijua ya kwamba watatumia vizuri fursa hii ambayo wameipata. Nimalizie kwa kusisitiza kuwa wananchi wote, mashirika na kampuni ambazo hazitatumia fursa hii ambayo wizara imetoa kwa maelekezo pia Mheshimiwa Rais, tutawachukulia hatua za dhati za kisheria na tutaweza kufuta miliki zao kwa kufuata taratibu za kisheria kama watakuwa wameshindwa. Na tukumbuke sheria ya ardhi namba 4 kuanzia kipengele cha kifungu cha 45 mpaka 48 kimeonyesha taratibu za namna ya kuweza kufuta miliki ya yeyote atakayekuwa ameshindwa kutimiza masharti, ikiwa ni pamoja na kushindwa kulipa kodi ya pango la ardhi. Na wakumbuke pia pale unapokuwa umepata notisi ya kulipa, ikikaa miezi 6 haujaweza kulipa, afisa ardhi mteule anaweza akaendelea na kufuta miliki yako bila kukutaarifu, madam utakuwa umeshakiuka taratibu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niombe sana Watanzania tutumie fursa hii ili kuweza kuchangia pato la serikali kupitia kodi ya pango la ardhi, na unapolipa kodi la ardhi ile ya msingi yenyewe, alafu riba itakuwa imesamehewa. Naomba sana tutumie fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia, na hatutakuwa tena na muda wa nyongeza baada ya kipindi.